It was very simple. So the only instruction he told me, the day utapigiwa na Stima House, carry only your form 4 certificate and your ID and class 8 certificate. Because he asked me uko level gani, nikamwambia nimefanya diploma. Akaambia don't attempt to carry that diploma here. Hautapata kazi hapa. Because mwenye anataka kuandika kazi hata labda hajafika hiyo diploma. Unadhani atakuandika kazi? So nikajiuliza huyu jamaa anasema nini? Huyu jamaa anataka nisichukuliwe. Mimi nimefanya electrical. Niko na makaratasi.
Usiende kuintimidate mwajiri.
Nakuja aje hapa bana? Sasa nikakuwa convinced. Nasema we fanya tu chenye nakwambia. Mimi sinafanya hapa na mimi ndio nimeandika jina yako. In fact kuja hata na ID peke yake. Niambia, just come with an ID.
Usibebe any papers.
So ananiambia kuingia ndio ngumu. We ingia kwanza. Then hizo papers nitakudirect vile utafanya ili utoke kwa hiyo position ukienda kwa So nikamwelewa.
wengine.
Tukakaa, nikakaa nyumbani 3 days bado nafanya na contractor. 3 days kama naenda kufunga meters napigiwa na Stima House. So by that time sikujua hapa headquarters inaitwa Stima House. Mimi najua inaitwa Kenya Power. Stima House. So ku Google napata ile Nairobi ndio inaitwa Stima House. Si mimi nikabook gari ya Nairobi Guardian, naenda Nairobi. Natakikana nimepigiwa saa 2 asubuhi, natakikana by saa 8 ni kuma nimefika Stima ha. Mimi nikabook Guardian. So kufika Kericho nakumbuka haraka, hebu acha nipigie yule rafiki yangu nimuulize Stima. So kumpigia, ananiambia, "My friend, ulipigiwa?" Ati ndio. Umeambiwa aje? Ati saa 8 nikuje Stima House, HR office, third floor, for an interview that I've been shortlisted.
Niko Stima House. Interview.
Shortlisted. Okay. Kaambia, okay, Stima House, you are supposed to come to where I'm working, headquarter Kisumu. Naambia bwana, mimi niko gari naenda Nairobi. It was nikaambia watu wa Guardian, bwana, munibadilishe kwa gari. Tukifika Kericho nikabadilishwa. Uzuri nikarudi huko around saa 7:30 nilikuwa hapo. Guardian office pia iko tu nyuma ya Kenya Power. So kufika tukaenda HR office. Tukaitwa majina, watu walikuwa hivi. Watu walikuwa hivi. Umejua sasa ishakuwa gazetted. Wamesema watu wanataka 200. Watu walikuja, so watu wamepanga line. Unajua sisi tushaambiwa, tulikuwa tushakuwa shortlisted. So ile ni drama tu na present papers zako, lakini jina iko pa. So Nikabeba form 4 hiyo class 8.
Mwenye anachukuliwa ashachukuliwa.
So na ID. So watu wanaleta, wengine wanafanya sijui masters in electrical what. Hizo wakiona tu masters hii imesharushwa huko. Overqualified. Unaambiwa tu this is overqualified. Overqualified. Card.
Wanataka form four na class eight.
Nikaanza kuona ile sense. Oh, this is what this guy was saying. Kumbe hapa out of 200 people washachukua 150, 199. Chance imebaki ya mtu Mmoja.
mmoja.
Ndio wanatafuta kwa hao watu wote wamekuja hapa. Watu walikuja wengi sana, wanatafuta tu mtu mmoja. The rest washachukua. So ndio walichukua tu one lady tu kwa hao wenye walikuja.
Kai.
Ndio nikakuja kurealize, oh, this is what usually happen in Kenya Power. That is why people can't get job here. Because ile list inakuja, wanapeana internally kwanza. We uko na mtu, we uko na mtu. The entire office wanaulizana, uko na mtu tuweke. So wakishapeana ma relatives yao, ndio sasa chance yenye ibaki wana gazette sasa. So that's how niliingia Kenya Power.